Nimewapeni mfano ili nanyi mfanye vivyo hivyo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, mwanzo wa adhimisho hili tuliwadokezea kwamba tumeanza adhimisho la siku tatu kuu za Pasaka: Alhamisi Kuu, Ijumaa Kuu na Jumamosi Kuu. Ni siku ambazo tunatafakari juu ya matendo makuu ya wokovu wetu, ambapo Bwana wetu Yesu Kristo amejitoa, akateswa, akafa na kufufuka kwa ajili yetu. Lakini tunapoadhimisha tukio hili kuu, tunaongozwa na neno la Mungu, na somo la kwanza kutoka kitabu cha Kutoka limetutafakarisha juu ya Pasaka ya Wayahudi. Wayahudi, mkumbuke, walikuwa utumwani Misri. Kule Misri waliteswa, walidhalilishwa, walitumikishwa, wakamlilia Mungu, naye Mungu akasikia sauti yao, akafanya uamuzi wa kuwatoa utumwani, wa kuwaweka huru na kuwaongoza kwenda kwenye nchi ya ahadi. Huo ndio ujumbe tulioupata katika somo la kwanza. Katika somo hilo tumesikia kwamba Wayahudi wanapewa taratibu za kuadhimisha Pasaka ya Kiyahudi. Wanaagizwa kwamba wamwandae kondoo, kondoo asiye na doa, kondoo wa mwaka mmoja ambaye watamchinja siku ya adhimisho, na kondoo huyo watamla wanapoadhimisha Pasaka ya Kiyahudi. Pamoja na hayo, wanaagizwa nguo zao ziwe zimewekwa kwa namna ya watu ambao wako tayari kusafiri, viatu vyao viwe vimevaliwa miguuni na wamejifunga mkanda kiunoni. Hiyo ni hali ya kuwa tayari, kuwa tayari kuondoka, kuwa tayari kuingia katika safari nzito. Na safari ya ukombozi ni safari nzito. Hao walipokuwa wanaambiwa wajipange kuondoka, walikuwa wanaambiwa wajipange kuondoka katika maisha walioyazoea kule Misri, waende kwenye nchi ya ahadi, nchi ambayo Mungu anawaahidia asali na maziwa, anawaahidia wingi wa neema na baraka zake. Na Wayahudi walikumbuka kwa miaka yote, mpaka sasa bado wanakumbuka tukio hilo la kuokolewa kutoka Misri, tukio hilo la kuokolewa kutoka utumwani, tukio hilo la kuwekwa huru. Sisi pia ni taifa la Mungu, lakini taifa jipya la Mungu ambao tumewekwa huru, tumekombolewa kutoka katika utumwa wa Shetani, tukafanywa kuwa watoto wa Mungu, tukafanywa kuwa ndugu zake Kristo, tukafanywa kuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Na kwa sababu hiyo tunao wito wetu, tunayo heshima yetu, tunaitwa tujitambue, tunaitwa Tujithamini, tunaitwa tuheshimu wito na heshima tuliyopewa na Mungu. Tusimame kidete kama watu wa Mungu, na ni watu wa Mungu kwa mastahili ya Yesu Kristo. Yesu Kristo ambaye ni kuhani mkuu wa kweli na wa milele. Yeye ametuweka huru, sio tena kwa damu ya kondoo, bali kwa damu yake iliyomwagika msalabani, tukafanywa huru. Basi tusipuuzie heshima aliyotupa Kristo kwa kutununua kwa gharama kubwa hivyo. Na amefanya hivyo kwa kuwa anatupenda. Yesu anatupenda sisi walimwengu. Ndio maana amejitoa bila kujibakiza kwa ajili yetu. Basi nasi tunapaswa kumrudishia heshima, tunapaswa kumrudishia mapendo, tunapaswa kumrudishia ibada anayostahili. Nilisema mwanzo wa ibada hii kwamba leo tunaadhimisha mambo mawili makubwa. Kwanza, kuwekwa kwa sakramenti ya Ekaristi ambayo ni sakramenti inayotupa fursa ya kuadhimisha tena na tena matendo makuu ya ukombozi wetu. Sakramenti ya Ekaristi inaturuhusu kuadhimisha fumbo la Pasaka, yaani fumbo la mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa njia ya sakramenti hiyo, Yesu amejitoa awe chakula chetu, awe lishe yetu, awe nguvu yetu, awe Bwana na Mwokozi wetu. Basi na waombeni tuthamini sana hiyo tunu ya ajabu ambayo Yesu Kristo ametuwekea, ametuanzishia. Tujitahidi kuelewa yale tunayoyaadhimisha. Mara nyingine wako watu wanaokuja kwa adhimisho la Ekaristi kwa mwono ambao hauna imani, hauna ibada, hauna mastahili yoyote. Kufanya hivyo, ndugu zangu, ni kupoteza mwelekeo, ni kupoteza heshima, ni kupoteza malengo. Iheshimu Ekaristi Takatifu kwa sababu ni sakramenti ya mwili na damu ya Yesu Kristo. Ni sakramenti ya wokovu wetu ambayo tumewekewa bila mastahili. Paulo Mtume katika somo la pili ametufundisha juu ya kuwekwa sakramenti ya Ekaristi. Ametufundisha kwamba jioni ile kabla ya mateso yake, Yesu akiwa ameshakula chakula cha jioni na wafuasi wake, aliweka Ekaristi Takatifu, akabariki mkate, akaumega na akawaambia, twaeni mle, huu ndiyo mwili wangu, fanyeni hivi kwa ukumbuko wangu. Kila tunapoadhimisha Ekaristi Takatifu tunakumbuka mateso, kifo na ufufuko wa Kristo. Tena akachukua kikombe, akakibariki na akawapa akisema, twaeni mnywe, hii ni damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Kwa hiyo tukumbuke kwamba adhimisho la Ekaristi ni jambo zito, ni jambo takatifu, ni chimbuko la neema na baraka. Yesu aliyeanzisha Ekaristi, katika somo la Injili la leo hakuzungumza juu ya kuanzishwa kwa Ekaristi. Ametupa fundisho kuhusu Ekaristi kwa namna nyingine. Ametufundisha kuwa kiongozi wa kweli, aliye mkuu wa kweli, sio yule anayejitutumua, ni yule anayetumikia. Na yeye amejitoa, amejishusha, akawa mdogo kuliko wote kusudi atukomboe. Na leo katika somo la Injili tunakutana naye akiwaosha mitume miguu. Mkumbuke kwamba katika utamaduni wa Kiyahudi kazi ya kuwaosha wengine miguu ni kazi ya mtumwa, ni kazi ya mtumishi, mtumishi wa mwisho. Sasa Yesu amekubali kuwa mtumishi wetu na amekubali kufanya hivyo kusudi atufundishe, atuite na sisi tutumikiane. Kwa hiyo kama alivyowaosha mitume miguu, anataka na sisi tuoshane miguu. Anataka na sisi tutumikiane kwa haki, kwa huruma, kwa upendo. Tutendeane kama watoto wa Mungu. Kwa maneno mengine, tutakatifuzane. Na leo katika adhimisho hili tutaadhimisha tendo la kuwaosha baadhi yenu miguu. Huko kuoshwa miguu, ndugu zangu, ni kutekeleza utume wa Kristo, lakini pia ni utume tunakabidhiwa, utume wa kutumikiana. Kama unajitambua kwamba wewe ni mkuu, wewe ni mzito, wewe ni wa maana, jishushe, jifanye kuwa mdogo, watumikie wengine. Watumikie kwa kuwatangazia neno la Mungu, watumikie kwa kuwatendea yaliyo mema, watumikie kwa kuwatakatifuza, watumikie kwa kuwahubiria Injili, watumikie kwa kuwatendea utashi wa Mungu. Ndugu zangu, tutambue hilo kwamba ni wito wetu, ni utume wetu na ni fursa tuliyopewa ya kuishi utume wa Kristo. Tumshukuru Kristo ambaye ametuosha miguu kwa kutuondolea dhambi zetu. Ametuosha miguu kwa kukubali kuteswa, kufa na kufufuka kwa ajili yetu. Nasi tuliokombolewa kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo, basi tuwe mashahidi wake, tufuate mfano wake, tumwige yeye na kutekeleza utumishi wake. Amani ya Kristo iwe nanyi.